Tungetaka pia kuuliza, kwa sababu ni pesa ya umma inatumika, kuwe na equity, wakulima wa kahawa, wa chai, wa viazi, wa carrots, kila mkulima asaidike kwa hiyo mambo ya mbolea ya bei nafuu ambayo imesimamiwa na serikali, ambayo inatoka kwa ile kodi ambaye tunatoa. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumeendelea na ile njia ambaye inatakikana. Mimi nilipata shida nderirwo atĩ ndĩ mũkabira, na niĩ ndirona harĩa twĩna ũkabira tondũ gĩthurano kĩu kĩahĩtũkire William Ruto ndarĩ Mũgĩkũyũ na nĩwe twaheire kura, na harĩ Mũgĩkũyũ wetagwo Mwaũra wa Ihiga na tũtiamũheire. Gũtingĩtuĩka rĩrĩa andũ makũringia rũĩ nĩrĩo wamenya mena ũkabi. Na thĩna ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ no kuga andũ aitũ maheo kĩrĩa kĩmegiĩ, andũ aitũ matige kũbutwo mawĩra, igoti nĩ rĩnenehire mũno, andũ nĩ maramomorerwo nyũmba, andũ aitũ nĩ maingatirwo kũrĩa Marigiti, ngakĩrwo atĩ ndĩratetera Agĩkũyũ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ. Na niĩ ngĩkiuga maũndũ macio ndingĩtiga, tondũ niĩ njũĩ nĩ ũru kũmomorera andũ, njũĩ nĩ ũru mũno kũrĩhia andũ magoti matangĩhotekeka, na maũndũ macio nĩmo matũmire tũkorwo na mũthuri ũcio tũkĩhĩtania, tondũ niĩ nĩ ngũkĩrega andũ mahinyĩrĩrio, na nĩ ngũkĩrega gũkiuga ũrĩa nderwo ngauga ĩĩ nginya ũndũ ndĩrona ti mwega. Kwa hivyo sisi tunataka kusema vile mlitutoa tumekubali, mwache kufuata sisi. Walitufuata pale Limuru, na ni mzuri tueleze, kwa sababu ile mpango ilikuwa pale ni ya kuua mimi, kwa sababu ile kijana moja alikuja na ile chuma alikuwa ananitafuta, akagonga kijana moja ambaye alinizuilia, na hiyo chuma ingenigonga singetoka hapo. Na tumekuja kujua ilikuwa ni mpango ya serikali, watafute vijana wa Kikuyu wawatume waue Rigathi Gachagua, alafu wawashike wapeleke kotini, waseme ni Mkikuyu ameua nani. Ni njia tu ya kutupiganisha. Hapo walikuwa wamepanga mikutano yote, nikienda wanatafuta vijana wa Kikuyu wale hawana kazi, wanapewa pesa, wanakuja wanafuruga mkutano, alafu vijana wetu wanapigana na hawa, alafu sasa rais na watu yake wanacheka pale, wanasema hii ni Wakikuyu wanafanya nini? Sisi tungetaka tuseme tafadhali, hii jamii iheshimiwe. Sisi tulikupatia kura ukakuwa rais, hata kama hutaki kutufanyia kazi, hata kama hutaki kutusaidia, wacha kupiganisha watu wetu, wachana na sisi tukae vile tuko. Na mimi nataka kuomba vijana wetu, tafadhali msitumike kupiga ndugu yako, msitumike kupiga dada yako. Mimi najua hamuna kazi, ni kweli, lakini msipewe pesa kwenda kutoa fujo. Na hii maneno yote tunaelewa ile inaendelea ni ya kupiganisha hii jamii. Wamepiganisha viongozi, sasa walikuwa wanataka kupiganisha vijana. Kwa hivyo tujihadhari, tusitumiwe vibaya. And I would like to ask the Inspector General of Police, Douglas Kanja. He's a man from here, ni mtu hapa nyumbani. Wewe unajua hao watu walitupiga. Picha zao ziko. Most of them have criminal records. Why are you not arresting them and taking them to court? We know, of course, because walipangwa na serikali. Lakini siku moja Bwana Kanja utajibu hiyo swali. One day. These people who attacked innocent people, wakatuumiza, wakaumiza wananchi, wanazurura kila pahali na wanajulikana. Alafu mnakuja kushika Karungo Thang'wa, Peter Mwathi, watu ambaye hawahusiki, wale walipigwa na wale waliwapiga wanaendelea kutembea. And we know ilikuwa ni mpango ati mtumie Wakikuyu kupiga Wakikuyu, ndio rais na watu yake pale wacheke kusema hii ni Wakikuyu wanapigana. This community has been misused and it's okay. But let me say this because I have seen a lot of analysts, a lot of commentators trying to come up with many theories about the people of this region called Mount Kenya. Let me help you a little bit.
It is true what you are saying, the mountain is angry. It is not just angry, it is very angry. Why the mountain is very angry is because of betrayal. The mountain has not only been betrayed, but humiliated and ashamed. For your analysis, let me educate you a little bit, because most of you do not know as well. Even those who are betrayed and humiliated the community do not know as well. They are just beneficiaries of our kindness, but they don't know us. In this region, betrayal. We hate betrayal. Betrayal in this community is a taboo. It is an abomination. And it's one act against this community that is never forgiven. And once you do it, there is no remedy. The matter is closed. The mountain has moved on, though humiliated and in shame. But the matter is settled. There is no remedy. So those analysts who are trying to analyze what will happen, that is now the answer for you. And because we are here, time will tell. Time will tell. We as a region, we are saying we have been humiliated, we have been ashamed, our dignity has been defiled, our pride has been deflated, lakini tutajipanga. Within a short time, we will claim back our pride and dignity as a people. Katiguo? Eni. Nĩ njũĩ ngoro cianyu nĩ cinamĩte, nĩ njũĩ mũrĩ ature mũno, mũhorere.